Hakika miaka 5 imepita, imeingia kama mchezo, kama upepo tu ya matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya BBC kwa njia ya televisheni. Matangazo ambayo yamekuwa yakipendwa sana na watu. Najivunia kuwemo katika kundi au jopo lililoanzisha matangazo haya ya idhaa ya Kiswahili ya televisheni. Kikubwa ambacho sitaweza kukisahau, kutoka katika utangazaji wa radio kuingia katika utangazaji wa televisheni ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Mafunzo yalikuwa ni mazito kila siku na kufanya mazoezi mazoezi hadi kitu kikakaa sawa na tukaweza kutoa taarifa ya habari ambayo ilikuwa ikiwavutia watu wengi sana. Taarifa ya habari na sehemu yangu mimi kubwa zaidi ilikuwa ya upande wa michezo. Hakika kitu kilichofanyiwa kazi kwa nguvu sana ndiyo matunda yake ni hayo. Najivunia kuwa mmoja wa walioanzisha taarifa hiyo ya habari ya televisheni ya idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Kitu kingine ambacho sitaweza kukisahau ni kuanzisha vile tulikuwa kule tunaita na hatimaye, huku tunaita vibwagizo, vinavutia na umuhimu wake vitu hivi. Mwisho wa taarifa ya habari, umemlisha mtu vitu vizito tangu taarifa ya habari inaanza, lakini mwisho unampoozesha kidogo na kitu ili aweze kucheka au kutabasamu au kushangaa, halafu ile taarifa ya habari inakuwa inakaa kichwani kabisa. Hongera BBC idhaa ya Kiswahili, miaka 5 kwa kituo cha televisheni. Kitu kingine cha mwisho siwezi kukisahau, tukiwa pale tunatengeneza taarifa yetu ya habari, ghafla tutasikia mtu anaanzisha wimbo na wote tunaimba. Wenzetu wa idhaa nyingine wanakaa wanatushangaa, hawa Waswahili vipi? La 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 la. Hongera BBC idhaa ya Kiswahili television.